Ndugu yangu mpendwa, mwambie Yesu sumbuko lako, mwambie Yesu hitaji lako, mwite Yesu naye ataitika. Mwambie Yesu. Yesu pekee anaweza kurahisisha yale magumu usiyoyaweza. Umechoka, umekata tamaa, umepoteza matumaini, mwite Yesu, mwambie Yesu, naye atatenda kwa ajili yako. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu naye atatenda kwa ajili yako. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 33 na ule mstari wa 3, kuna ahadi kubwa, ahadi yenye nguvu, ahadi yenye matumaini makubwa katika maisha yetu, ahadi ya pekee kabisa. Na ninaipenda hii ahadi, ninapenda sana kutafakari ahadi hii kwa sababu inanitia nguvu katika changamoto mbalimbali. Inanitia nguvu wakati fulani ninapotaka kukata tamaa. Nina imani kwamba Mungu atatenda kwa ajili yangu, atafanya kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni ahadi ya pekee sana katika maisha yangu. Kitabu cha Yeremia 33 na ule mstari wa 3 anasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo yaliyo magumu na mazuri usiyoyajua. Mungu anasema niite nami nitaitika. Hii ni ahadi kwako ndugu yangu mpendwa, pia ni ahadi kwangu, ni ahadi kwako. Mwite Bwana, mwambie Bwana mahitaji yako, mwambie unahitaji nini, unahitaji nini mbele za Bwana, mwambie. Mwite Bwana naye atatenda. Anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo yaliyo mazuri usiyoyajua. Bwana ametoa ahadi ya pekee kwa maisha yetu. Mwite, mwambie sumbuku lako, mwambie hitaji lako, naye atatenda kwa ajili ya utukufu wake, na kwa hakika jina la Bwana litaweza kutukuzwa. Mwite Bwana, mwambie Bwana mahitaji yako, una haja gani? Mungu anasema atakuonesha mambo yaliyo mazuri, hata yale yaliyo magumu atafungua njia na hatimaye utapata amani katika maisha yako. Mwite Bwana naye ataitika, atakuonesha mambo yaliyo magumu na mazuri yale usiyoyajua. Ameahidi na atatenda. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, una wazia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie naye atatenda.
Na unapomwambia Bwana, ameahidi, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo yaliyo mazuri, hata yale yaliyo magumu usiyoyajua. Bwana ameahidi kutuonesha na kutufungulia njia. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa, unapochukua nafasi na wasaa mzuri wa kumwita Bwana na kumwambia mahitaji yako mbalimbali, ameahidi atatenda kwa ajili ya maisha yako. Tuombe. Asante Bwana kwa neno hili fupi, tusaidie tukakuite katika changamoto mbalimbali, tukakuite katika furaha, la na shida. Bwana, tukakutafute wewe na ukatende kwa ajili yetu kama ulivyoahidi, kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Mungu akubariki.